Kana mkwara kakiwa kwao lazima kabweke bweke kidogo tu kuonyesha kwamba yupo nyumbani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo bila shaka vijana wetu wanatambua, na wanatambua heshima ambayo nchi imewapa, wanatambua wajibu ambao nchi imewapa kwamba nyinyi ndio wawakilishi. Mnajua michuano mwakani itafanyika hapa, lakini pamoja na hayo wekeni heshima, nyinyi ndio mabingwa wa CECAFA aliyofanyika kule Burundi, hawa ndio mabingwa. Kwa hiyo waonyesheni hao wenzenu kwamba nyinyi ule ubingwa hamkuupata tu vivi hivi.
Naam, una uimara wao Serengeti Boys tumeshuhudia katika michezo yao iliyopita ni kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira ama kutawala mchezo zaidi, na kuanzia kwa mlinda mlango wake mpaka katika safu yake ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Agiri Ngoda, lakini bila kumsahau Kelvin John.
Bado tunashirikiana kwa mambo mengi ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi, bomba la mafuta lile. Lakini unajua pia walibaki wakufunzi wetu wa kijeshi kufundisha jeshi jipya la Uganda. Museveni alifundisha chuo pale Mukops Moshi, chuo cha ushirika.
Naam.
Tuna undugu nao mkubwa sana, lakini hilo tutaliweka pembeni ndani ya dakika 90. Kikosi cha Tanzania inaonekana tu mabadiliko kwa Kefa Begile leo ameanza nafasi ambayo inachezwa na Mustafa Nankuku.
Naam, ukiangalia takriban amecheza mechi moja tu katika michuano hii takriban dakika 4, na hii leo kocha Milambo ameamua kumwanzisha. Bila shaka kuna kitu amekiona na anataka kukifanya, lakini mfumo wao ni 4-3-3.
Uganda nao kikosi chao akionekani kuwa na mabadiliko. Kikosi kile kile ukiondoa John Rogers ambaye anaanzaga beki ya kulia, leo ndo ameanza bench, lakini wengine wote ni wale wale na wenyewe mabadiliko mchezaji mmoja.
Naam, ukiangalia Uganda nao mfumo wao ni 4-3-3, lakini Ibrahim anabaki kusaidia zaidi walinzi wale wanne wa nyuma akiwalinda zaidi. Tunafahamu Uganda ni wazuri zaidi katika kukaba na wana stamina sana, lakini pia tunaifahamu umahiri wa wachezaji wa Serengeti Boys katika kumiliki mpira. Kwa hiyo utakuwa ni mpira mzuri sana ambao Andrew Otieno hii leo ndio ataongoza. Kwa
Bila shaka ndio hivyo, kabumbu limekwisha kuanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakianzisha vijana wa Uganda, Tanzania wakiwakaribisha hapa, wanakuambia karibu sana hapa. Kumbuka tangulizi wa ndani huku Sekaja Davis, Gaudens Msindo, wakati wanakimbizana Sekaja Davis alimuongezea mwendo kwa sababu yuko nje. Taratibu za soka, kabumbu linaendelea kwa sababu yuko nje ya kiwanja. Kona kwenda kuchongwa, jaza ndani kile, nafasi kwa Uganda, wanaandika goli la mapema mapema mapema, kwambia mshambuliaji tegemezi wa Uganda Abdulwaidi Idi anaitanguliza Uganda mapema tu dakika ya 4. Uganda goli moja. Bado Tanzania alikuwa kishanga shangaa hivi wajipange, wanajikuta wametanguliwa goli.
Naam, ni dhahiri kabisa ukiangalia mabeki wa Tanzania walishindwa kujipanga vizuri. Salumu Lupepo alichanganyana na mlinda mlango wake Shabani Hassani ambaye aliamini Lupepo atahamisha ule mpira, lakini bahati mbaya Lupepo akanuku ama akaukosa na ukamkuta Abdulwahid Idi ambaye alikuwa katika nafasi nzuri sana akasukuma mpira wavuni. The Cubs, timu ya taifa ya Uganda chini ya umri wa miaka 17.
Morris tanguliza maridadi ile ile lazima ikute, mbio anazo Kevin John. Kevin ingiza ndani ile, jaribu kapteni agonga mwamba, anarejea uwanjani. Jaribu shuti sana nzuri lile Morris Abraham. Uganda sasa, Najibu Yiga, bonge la mtu. Najib akwenda nje.
Ilikuwa ni bahati mbaya tu kwa Morris kwa sababu Kevin John alifanya kazi nzuri, alitulia akamwekea Morris ambaye mkwaju wake ama kwa hakika wengi tulitegemea nyavu zitatikisika, lakini bahati mbaya ukagonga posti. Ni shambulizi zuri sana ambalo litawapa hali ya kujiamini vijana.
Nafasi nyingine kwa Uganda, anatoa nje Najibu Yiga. Msanga tafuta John sasa, atolewa nje. Captain mwenyewe Kizito Mugweri Gavin anaamua kutembea na John, anamjua Kevin John shughuli yake. Piga kijana Edson Jeremia Mshirakandi. Mshirakandi jaza kona ndani kule, imeingia yenyewe moja kwa moja upande ule ule wa Kichuya. Kichuya karibu hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, upande ule ule Edson Jeremia Mshirakandi anawanyanyua wa Tanzania, wanasawazisha 1-1.
Kona safi sana Mshirakandi Ilikwenda moja kwa moja wavuni. Unajua kuna magoli mengine unatamani FIFA ruhusu sheria ya kuruhusu yawe mawili kama kwenye basketball ama mpira wa kikapu. Ilikuwa ni safi sana. Mabeki wa Uganda walitegemea kwamba ingerudi ungekuwa katikati pale na wangepiga vichwa, lakini mpira ule ukamshinda mlinda mlango Oyo Delton wa Uganda. Ama kwa hakika wamerejea uwanjani Serengeti.
Wakati huo ni goal kick upande wa Tanzania. Mbinu ya Uganda ni ile ile, wakishambulia wanashambulia haraka. Morris Abraham, Kefa anaitupia ndani, jaribu shuti lile la haula. Almanusura yule yule Edison Jeremia Mshirakandi takupeleka mpira kule kule kwa mwanzo.
Oyo Delton mlinda mlango wa Uganda alikuwa anaangalia ule mpira akiwa amekata tamaa kabisa kabisa.
Ngoda bado anaganga mara Kefa, tangulizia Aristides Agiri Ngoda anaingia nao, Ngoda anacheza golikipa John, goal kick. Da la haula. Muelewa alioniambia hata tukifungwa bado timu nzuri, naanza kumuelewa.
Ilikuwa ni shambulizi zuri sana sana. Kefa Begile alichofanya kama alikuwa ataki akamwachia Agiri Ngoda ambaye alimwangalia Kevin John
Amerejeshewa tena Sekimbege Kelvin, piga mrefu Najibu Yiga bado anatafuta goli. Kakaire Thomas tayari kwa amekisha kupotea, ilikuwa ni offside tayari.
sana. Najib Yiga kijana kutoka shule ya Kisozi. Ni mchezaji ambaye hatari sana, inaonyesha kabisa Uganda wanamtegemea, wanamuamini sana shambulizi ya Tanzania ama Serengeti Boys, lakini naamini bado Oscar Milambo atakuwa na mbinu nyingine za kuweza kuipenya penya hii ngome ya The Caps na hatimaye Serengeti Boys kuweza kuandika goli la pili. Lakini hivyo ndio vionjo sasa vya Morris.
Ile kati ya watu ambao kuwafuata kimaskhara hivi mnapishana naye kwa nia njema tu, kiroho safi, naenda kushoto naenda kulia.
Hizo mtaani unaambiwa mpe na kibao, mpe na kibao, ndio hizo bwana, chenga za maudhi ambazo zinaweza zikakufanya
Njeru naye si haba, kama vile midfield, kumbe ndo beki wakati anayemaliza.
ndio mlinzi wakati. Huyo ndo Morris. Morris kila sehemu uwanjani yupo. Unaweza ukadhani ni winga ameachiwa nafasi ile na Oscar Milambo acheze kama mchezaji huru, anazunguka kote na ni kiongozi kweli. Ukimwangalia unajua kabisa huyu ni kiongozi, lakini Uganda nao hawapo nyuma. Nao wamekuwa wakijaribu hapa na pale. Huyo si mwingine bali ni Najib Yiga huyo, Najib Yiga mchezaji ambaye anacheza kwa Kisozi Seed.
Amiri.
Uganda tunawafahamu sana kwa soka la vijana wanatumia nguvu na
Haya, tusubiri tuone. Ameruhusiwa kupiga Edison Jeremia Mshirakandi, cheza goalkeeper Kevin John, goal kick.
ni moja kati ya foul nzuri sana. Mshirakandi alijaribu kupiga katika posti ya mkono wa kushoto wa mlinda mlango huyo Oyo Delton, lakini ukiangalia Oyo Delton aliona ile na akalipunch vizuri sana, lakini Kelvin John alitaka piga tic tac.
Badilisha ile Kevin Alu, nafasi ile kwa Uganda imekuwa heri kwa Tanzania, mpira kwenda nje.
Angalia katika kipindi cha kwanza Tanzania walianza taratibu hivi sasa, na unaonekana kama wameanza taratibu na Uganda wamepata nafasi nzuri ambayo endapo wangetulia basi wangeleta madhara kwa Serengeti Boys. Hivyo
Anaingia nao Najibu Yiga, Yiga anaingiza ndani, nafasi kwa Uganda ile kona
maridadi safi sana katikati, ukiangalia alivyoingiza katikati, lakini kwa bahati mbaya basi Abdulwahid Idi akashindwa kutumbukiza ule mpira wavuni.
kwa tu mchoyo ndo anapiga kona ile nyepesi sana kwa Jefferson Thomas Mwaikambo Oliver Twist, labda pengine kwa kauli, maana kuonekana kwenye matukio yote mawili ya faulu kuwepo, labda kwa jambo lingine lolote. Yupo chini beki wa kushoto Pascal Gaudens, na namna ambavyo anaumizwa, wote wanaumizwa sehemu moja za mbavu.
Naam, ni kweli, ni kweli.
Sijajua kama ni mbinu au ni nini.
Na bila shaka inawezekana ni mbinu, lakini pia Oscar Milambo ukiangalia amekasirika sana, pengine amekasirishwa sana ile kadi ambayo ya njano imetoka katika mazingira ambayo pengine tutaiangalia hapo baadaye, lakini inaonekana kama si mazingira, hakutegemea mchezaji wake Jefferson anatakiwa atulie na hizi kadi za njano zisiwafanye waweze kupanic. Hawa ni vijana wadogo, lazima watulie, na hii kadi nyingine tena bila shaka ya njano inatoka.
Na mwingine tena na mtu anaitwa sasa, inyoshe juu tujue kwa nani, maana ili ihesabike lazima ivuke bega la mwamuzi. Ya huyu imefutwa, imefutwa ndio. Kwa ishara ile kadi ya Oliver Twist imefutwa, ama ndio amepewa Alphonse, maana Alphonse ndo alicheza ile foul.
Naam.
Kwa hiyo amebadilisha. Kwa hiyo kadi ya njano si ya Oliver Twist, ni Alphonse Mabula, ndo hii faulu yake.
Aha.
Alichanganya mwamuzi.
Hivyo wanafanana kweli?
Tiwa navyo. Haya, Lupepo amekubali kuachwa. Mwamuzi amemuita na ni kadi ile dhahiri kabisa. Ndio kadi ya njano alistahili Salum Abubakar Lupepo, alivuta mchezaji wa Uganda.
Naam, hivi sasa benchi la ufundi la Serengeti Boys, Oscar Milambo inabidi aongee na vijana wake, awaambie waache kidogo ama wapunguze hizi mbwembwe mbwembwe, kwa sababu ukiangalia Jefferson alijaribu kupiga ile baskeli ama aina ya chenga ambayo tumezoea wakizipiga wachezaji.
Kasi yao kubwa kwa sababu wakifungwa hapa nafasi imepotea. Na kwenda kupiga Ibrahim Juma, beki wa kushoto Uganda. Ibrahim Juma cheza maridadi kabisa, goalkeeper Shabani Kimwaga anadhihirisha ni kwa nini amechaguliwa kuwa kipa namba 1. Kevin tangulizia maridadi sana ile Ngoda, namna gani amechelewa kidogo ile Ngoda, lakini hata hivyo kipenga kimesikika.
Kimbia akazidiwa maarifa, alivutwa vutwa, lakini ndio hivyo. Mwamuzi anasema yeye ndiye ambaye alimkata ama alimwangusha mlinzi huyu wa Uganda.
Shirakandi kaitupa tena, anajua tu rafiki yake Kevin John ana mbio. Kevin bado, Kevin kona. Uzuri ni mpambanaji.
Amefanya kazi nzuri sana Kizito Gavin ya kumlinda Kelvin John. Kevin alitulia akiangalia, alikuwa anamwangalia Kevin, alikuwa na Kizito. Kizito na akiwa makini akaachia mkwaju ambao kama asingeuzuia Kizito basi tulikuwa tunazungumza mengine hapa katika uwanja huu wa Taifa. Kevin
Shirakandi jaza ndani kule, bado kwa Tanzania. Msindo Pascal ingiza ndani maridadi ile, anageuka nayo namna gani ile. Hii sasa tumwachie Othmani kazi kabisa, hii tumwachie Othmani kazi. Ni faulu kuelekezwa Tanzania, anapiga Sekaja Davis, kisha ruhusiwa kupiga. Sekaja amepiga moja kwa moja, Goga Mwambe narudi, nafasi kwa Uganda, anaandika goli la pili. Goli la pili wanaandika Uganda, anaweka kimiane John Alou kwa upande wa Uganda.
wengi walifikiri angepiga moja kwa moja na kipa labda alifikiri pengine angeweza kuupata, lakini bahati mbaya akaukosa, ukapiga mwamba. Mabeki wa Tanzania wakachelewa kuondoa katika eneo lao la hatari, na moja kwa moja ukamkuta John Alou ambaye ndio hivyo akaandikia Uganda goli la pili. Ni makosa ya kutokuwa na utimamu ama kutokuwa makini kuondoa ule mpira. Amejichanganya sana kumwachia Najib Yiga, ilikuwa ni hatari sana.
Morris Abraham, Kevin John nawekwa chini, mwamuzi anasema goal kick, na inakuwa hivyo goal kick. Alituliza yeye aka control, hakugusa mpira Kizito.
Kuna kazi kubwa sana kati ya Kizito na Kelvin. Zingeongezwa tatu kwa sababu tumeshuhudia matokeo mengi tu ya kusimamishwa kwa mchezo.
Tusubiri tuone. Salum jaribu mwenyewe, lakini shuti jepesi ile kwa goalkeeper Delton Oyo.
Bila shaka
Tanzania ikiwa nzuri zaidi kwa mipira ya chini, bado mpira uko kwa Tanzania.
Ameingizwa ndani huku, Salum anaingiza ndani tena nzuri ile nafasi kwa Tanzania, kona. Ameanza kona fupi, Salum Milinga, Salum anaingia nao, ingiza ndani kule, Salum akauzuru Uganda, bado kutaka kujitengenezea kumemgharimu, wanaondosha Uganda. Abdul Wahid Idi wanashambulia wao, beki mmoja kwa wawili, watajipanga sawa sawa, ndio wamejipanga vizuri. Najibu Yiga, goli la tatu anapata Uganda, anajifunga beki katika harakati za kuokoa, ajikuta anakwamisha mpira ule nyavuni, na ni dhahiri sasa Uganda wanakwenda fainali. Uganda wanakwenda fainali
Serengeti Boys walipanda wote, walijikuta na panda wote, na baada ya kupoteza ule mpira ukamkuta Abdul Wahid Idi ambaye kwa hakika aliweza kuipangua ngome ya Serengeti, na walikuwa wenyewe na Njeru tu. Njeru akajitahidi kadiri ya uwezo wake kuondosha ule mpira, lakini ndio hivyo, mambo yalikuwa magumu na akajikuta na utumbukiza mpira wenyewe wavuni. Ni makosa kidogo ameyafanya Serengeti Boys, wamejisahau kupanda wote
na kiwango chao kimeonekana dhahiri, ni wachezaji mahiri mpaka sasa. Salum Milinge, goal kick, ndiyo dakika 90 zimemalizika. Uganda wanakwenda fainali kukutana na Ethiopia, na mshindi kati yao atakuwa ni mwakilishi wa CECAFA, ataungana na Tanzania mwenyeji.
na ama kwa hakika ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Ni mchezo ambao tumeshuhudia uwezo wa hali ya juu, vipaji vya vijana hawa hususan Serengeti Boys. Uganda nao wameonyesha umahiri mkubwa sana katika kulinda lango lao, kutengeneza pia nafasi na kuhimili pia mashambulizi ya Serengeti Boys na hatimaye kuweza kupata magoli hayo matatu. Kumbuka ya kwamba Uganda wamekwenda fainali, sasa watacheza na Ethiopia, lakini kuna mengi ambayo naamini Oscar Milambo, kocha wa Serengeti Boys, amejifunza. Kwanza kucheza na timu ambayo inatumia nguvu, ubavu, lakini pia bila shaka atakuwa anawaambia wachezaji wake kuna umuhimu sasa kuacha kidogo zile mbwembwe za hapa na pale, lakini ama kwa hakika lazima Watanzania wote wajivunie uwezo ama vipaji hivi vya kina Alphonse, vipaji vya kina Abraham Morris, lakini pia vipaji vya wengi. Ni masikitiko, lakini bado wanasema yajayo ni mazuri.
Takwimu kwa dakika zote 90, goli ikiwa ni 1 kwa Tanzania, 3 kwa Uganda. Yalokwenda nje Elona lango, mashuti ni 6-6, yalokwenda nje ni 10-4, kona zikiwa ni 9 kwa Tanzania, 5 kwa Uganda, foul zikichezwa 11 na Tanzania, Uganda akicheza 23, kuote ikiwa ni mara 5 kwa Uganda. Tanzania hajakuta kwenye eneo hilo. Kadi zimetoka 2 Tanzania kama ilivyo kwa Uganda pia za njano, na umiliki wa mpira ukienda kwa Tanzania asilimia 51 dhidi ya 49. Kamumbu likimalizika hivyo mpaka siku ya Jumapili katika mchezo wa fainali kujua nani ataungana na Tanzania katika ukanda wa CECAFA kwenye kombe la AFCON kwa vijana chini ya miaka 17.
Yeah, it has been a decisive match for us, and through our tactical approach of the game, we really managed to succeed in the 90 minutes played.
You are going to play final against Ethiopia. Which plan do you use to the final?
Yeah, against Ethiopia, all our matches we are playing are always finals, and I think our last match with Ethiopia, since it is going to be a revenge, because in the opening game we lost towards them. And our major focus is to see that we pay it at the right time.
Thank you.
Thank you so much.
Huyo ni kocha wa timu ya vijana ya Uganda akielezea mchezo ulivyokuwa kwa upande wao ulikuwa ni mzuri, lakini ameweza kutumia mbinu mbalimbali na kuweza kushinda mchezo huo. Lakini upande wangu wa pili ninaye kocha Oscar Mirambo, yeye ni kocha wa timu ya Tanzania ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Oscar, umepoteza mchezo wa leo kwa mabao 3-1. Nini hasa ilikuwa shida katika mchezo huu wa leo?
Actually kwanza tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo ni kwamba tumecreate nafasi nyingi. Bahati mbaya sana kwamba tumeshindwa kutumia nafasi. Tungekuwa tunaweza kumaliza mchezo kutokea kwenye kipindi cha kwanza, lakini ilishindikana baada ya kushindwa kutumia nafasi ambazo tulikuwa nazo. Kwa vyovyote vile, unapokuwa tayari umeshafungwa, manake unaanza kuwaza kwamba unapaswa kushambulia, unapaswa kushambuliwa. Umeweza kuona magoli mawili ambayo tumekuja kufungwa baadaye ni magoli ya counter attack, ni most especially goli la tatu.
Magoli mawili mengine ambayo tumefungwa ni magoli ya set plays, sio? Sasa kwa vyote vile manake bado kuna kazi ya kufanya. Siku zote tunasema kwenye mpira kwamba mwalimu mzuri ni game. Unapokuwa umecheza game manake kuna vitu ambavyo unakuwa unaviona na mwisho wa siku ndio hivyo ambavyo unatakiwa sasa uvifanyie kazi kuona kwamba muda mwingine ukitokea kwamba hauwezi kuendelea kufanya makosa.
Asante.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.